Sasa nikikamilisha ndio nimwalike Mheshimiwa Moses Wetangula ambaye ni kiongozi wetu. Mimi sitaki kusema mengi isipokuwa kuambia baba yao pole sana na familia yenu. Huyu baba yao tumetoka mbali sana. Wakati alisimama mara huko Embakasi kwa by election 2008, mimi nilitumwa na rais wetu Uhuru Kenyatta nikasaidia campaign. Tukafanya campaign na tukashinda hiyo kiti. Kutoka hapo, mnajua tulikuwa tunasoma na baba yao. Mnajua? He was my classmate. Lakini sio shule, kwa jela. Eh? So sisi ni alumni wa Pangani na sio secondary, Pangani Police Station. Wakati kulikuwa na fujo mingi tukipigana na kina Weta, sisi tulikuwa askari wa Uhuru Kenyatta. So tulikuwa tunafungwa na yeye. Na wacha nikwambie ile maneno nitaandika kwa kitabu yangu siku moja juu ya huyu Wakahale huyu. Kama kuna mtu alinifunza mambo ya kuvumilia, tunaingia sero na akina Muthama. Muthama halali. Wakalale akiingia kulala puku mpaka asubuhi. Na kutoka wakati huo mimi hata ukinifunga hakuna kitu nitasikia. Sasa unalala tu. Na hiyo ndio maisha ya mwanaume. Kwa hivyo na wale hawajui huyu pia ni is my relative. Wakati huyu ni relative wangu, lakini wakati unakosana kisiasa mimi nasema sio relative wangu, ni relative wa mama yangu. Because ni kazi ni ya mama yangu. Familia zetu huko Mang'u ni familia yao. Kwa hivyo hii familia ni familia yetu, na Wakahale ni rafiki yangu, na hakuna wakati tutakosana hata siku moja. Hata tukienda hivi hivi utakuta sisi tuko pamoja. So hivyo mjipe nguvu. Mimi sitaki kuongea sana, nataka kuongea tu mambo matatu sababu kanisa wanatuambia tumalize. Ya kwanza, nichukue hii nafasi. Watu wengi wameniuliza niko upande gani, uko upande huu, uko upande huu. Na mimi nimesema mimi niko upande wa Mungu. Sababu huyo ndio upande nimeona ambao huwezi kukuangusha. Huo ndio upande ulinitoa hospitali. Lakini kuna kitu najua. Pengine sijui pahali niko, lakini mimi najua pahali sipo. Yeah? So I may not know where I am, but at least I'm sure of one thing, where I am not. So kwa huu uhai, unajua nikiwa hii uhai mimi ndio najiamulia. Hakuna siku mimi utanipata kwa Azimio. So because hiyo iko in my control. Nikikufa sasa ni uamuzi wenu kama mtanipeleka Azimio, lakini hata nikikufa msinipeleke Azimio. Ya pili, nimpongeze rafiki yangu Moses Masika Wetangula ambaye tumetoka mbali sana na yeye na Mheshimiwa Musalia Mudavadi. Kwa sababu unaona sasa hapa mimi nitaongea nimalize halafu tumuite huyu kiongozi. Ni kwa sababu wako na chama. Musalia ako Amerika kwa sababu gani? Ako na chama. Mwaki wa thuri uthiaga na ruku. Mwaki wa siasa uthiaga na kiama. Ũngĩthiĩ ũguo ũtarĩ na kĩama, kagui gakũhĩta nĩ wega nĩ ũgũthiĩ, no ndakwĩra ngari ĩno yoyo ũgũcoka kwanyu magũrũ, na gũtirĩ kũndũ gũtarĩ ngari ĩthiaga. Mũndũ agĩthiĩ Gĩthii ahaicaga Keroka Express, ũgĩthiĩ Bungoma mũndũ ahaicaga Bukinya, ũgĩthiĩ Embu ahaicaga rĩa Kanau. Na hiyo ndio sababu mimi niko na chama na sina ubaya na wale wako na chama zao, lakini mimi naamini ya kwamba mtu anajua pahali anaenda, pahali ametoka sio pahali anaenda. So mimi niko na chama cha kazi na hapo ndio niko na sina ubaya na mtu. Na mimi naona hata hapa kwetu, hata Kindiki hapa utasikia tu UDA chama cha kazi, UDA chama cha kazi. Jubilee itasahaulika kama duka ya kamisi.
Rĩmwe ciana cigathomaga tene, kwarĩ na kĩama getagwo Jubilee history-inĩ. O ũrĩa tuonaga nduka ya Kamithi ũmũthĩ nĩguo Jubilee ĩgwethwo yage. Na niĩ ndiĩkaga ĩgathatia, ndiĩkaga ũndũ ĩgathatia kegwĩre. Nĩndĩramenya niĩ ingĩkwĩra mũtumia waku ena ihu, thiĩ ũkagũre diaper tondũ nĩndĩramenya ndĩraiga. Mwisho niwaletee salamu za rafiki yangu Mheshimiwa Martha Karua ambaye ako katika mazishi ya mama ya rafiki yetu anaitwa Reuben Kigame huko upande wa Vihiga. Na niwaulize wanaume ambao tuko hapa, sisi zote tunatosha. Sisi zote tunatosha mboga. Hapa Rigathi Gachagua, Kindiki, tunatosha mboga sisi wanaume. No Mũgĩkũyũ aigire ũtatiga ndakora. Wacha tuachie huyo mama tuongoze. Atatuonyesha huko mbele vile tutaenda. Sababu hii wanaume wote hakuna. Mimi hata nilikuwa nataka viti kingine kubwa. Lakini sasa watu wakaniambia heshimu wale wako mbele yako. Na mimi ni kijana ako na heshima. Na wakanituma wakaniambia sasa wewe ukuje hapa Kiambu, ukuwe governor hapa Kiambu. Na nimesema nataka, na nimesikia kuna watu wa serikali ya kaunti wako hapa, sijui kama wako hapa, niwatume kwa rafiki yangu Governor Nyoro. Unajua hii maisha, hii kiti si ya mtu. Si wa, baba yao walikuwa hapo. Si Kabogo walikuwa hapo. Ningetaka kumuuliza kwa heshima rafiki yangu Bwana Nyoro, hii siku 160 zimebaki, tuanze handover process. Si ndio? So that now aanze kunipatia serikali, ni kunionyesha hapa iko namna hii, chai iko huko, hii, choo iko huko, kitchen iko huko, so that we save time. Ndio sasa nikichukua serikali mwezi wa 8 nisianze kujifunza mambo mingi ama namna gani? Nianze kazi mara moja. Tutikire kahiko giri na ndi kunyita maundu ma na ihenya nigetha mweri wa 8 ũgĩkinya rĩ nĩ gwĩka atĩa? Mimi nataka kubadilisha Kiambu ikuwe kama Singapore. Singapore is a third the size of Kiambu and it is double the population of Kiambu. Within 1 year Kiambu itakuwa kama Singapore hii mnaona hapa.